Mdahalo kuhusu kulainisha sekta ya usalama haswa kuwapa mafunzo askari gongo umeendelea huku sasa wito ukitolewa kwa ushirikiano kati ya mashirika mbalimbali ya kibinafsi. Jane Cherotich anatuarifu zaidi.
Mabadiliko hayo yakiwemo kuwapa mafunzo maalum walinzi hawa maarufu askari gongo, mbali na kuwaongezea mishahara yao, yanakusudia kuhakikisha kuwa maslahi yao yanaimarika na kuona kuwa masuala ya usalama yanapewa kipaumbele. Ni mdahalo ambao umerejea tena kwenye mazungumzo ya wahusika wa masuala ya usalama. Mratibu wa shirika la kibinafsi la Usalama Reforms Forum Caleb Wanga akisema kuwa mabadiliko hayo ni muhimu katika kulainisha sekta ya usalama.
We have the new regulations that came into force in 2016, a new laws enacted by Parliament. So, after enactment of the new law came the new authority, the new regulatory authority. So we are looking forward to engaging with the authority, to support the authority, to support the government and civil society organizations, so that the private security sector in Kenya can grow in a professional manner. And this is why we are bringing on board the
Wadau hawa sasa wakisema kuwa iko haja ya ushirikiano wa taasisi mbalimbali katika kufanikisha hili.
And this is why we are bringing on board the media, the civil society, the private security workers union, the individual guards into this reform discussion. Because at the end of the day, the reforms that will come to this country, the reforms that will come to this sector, will affect all of us in one way or another.
Mwenyekiti wa chama cha wanahabari wa nyanjani nchini William Olojanak amesema kuwa ni muhimu kwa vyombo vya habari kuangazia masuala ya ulinzi wa kibinafsi na changamoto zao ili kupunguza matukio ya utovu wa usalama nchini.
One of the most important things that is we are realizing is that the private security sector has a lot of employment opportunities. But we would like a situation where those who get into employment within the security sector are people who then are able to deliver the kind of security services that are required, because there have been challenges about criminal elements getting into the private security sector.
Having participated in this Usalama reforms training, I think there is much more that as journalists we assume, and if we engage in this kind of forums, you understand that for us to be part of the change and reforms in the security sector, you need to learn much more.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, County ya Busia.